Penzi mama, oh Zibola, wewe na mimi Zibola mama, wala ngula moyo.
Miongoni mwa nyimbo ambazo zilimpa umaarufu ni pamoja na Kitambaa Cheupe. Mambo yamekuwa mengi yakizungumzwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na afya yake. Mwananchi Digital tukaona tufike kwake Temeke kwa ajili ya kufahamu ukweli, hali halisi ikoje. Na hapa tupo nyumbani kwake, tutazungumza na mkewe kama ambavyo unamwona hapa kulia kwangu. King Kiki mwenyewe yuko pale, lakini kule mwisho kabisa ni mtu ambaye yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa kwa maana ya kutoa usaidizi. Tutazungumza kwa kiasi kikubwa sana na mama hapa, nini hasa ambacho kinamsumbua King Kiki, hali yake ikoje kwa sasa, na mengineyo mengi. Nafikiri majibu ya kile ambacho pengine wewe mtazamaji wa Mwananchi Digital umekuwa ukijiuliza utakipata hapa kupitia Mwananchi Digital. Kikubwa ni wewe kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingine kemkem kupitia channel yetu hii. Mama, kwanza tungeanza kuitambulisha majina, unaitwa nani?
Kwa jina halisi sio kwa jina halisi la nickname Mama wa Kitambaa Cheupe, lakini jina langu kamili naitwa Constancia Gabriel Kalanda.
Mke wa King Kiki.
Mimi ni mke wa mzee Kitambaa Cheupe King Kiki au Kikumbi Mwanza Mpango. Ya yeye kwao Kongo, mimi kwetu Sumbawanga. Kwa tuko jirani. Ya.
Cross border. Vijana wanasema kwamba me cross border, yani
Tumevuka tu tumekutana hapo hapo.
Mashabiki wa King Kiki wamepokea kwa namna tofauti kuumwa kwa mzee wetu. Hawafahamu kiundani nini ambacho kilikuwa kinamsumbua, pengine ungewaweka wazi.
Sawa. Kwanza napenda kuwaambia mashabiki wa mzee Kiki, maana mashabiki wa mzee Kiki ni mashabiki wa familia pia ya mzee Kiki. Mzee Kiki alianza kuumwa kama wiki mbili tatu zilizopita. Tatizo lake kubwa ni uti wa mgongo. Uti wa mgongo umesababishwa pingili zake za shingo kusagika. Kwa hiyo operation yake kubwa ndio hiyo ambayo ameenda kumfanyia operation Moi Muhimbili. Sasa mpaka sasa hivi hajanyanyuka, naona ni sababu ya ganzi ambayo daktari alisema kwamba, mimi naongea kwa ushauri wa daktari wake, siongei kama mimi kwamba labda napindisha, hapana. Daktari wake alisema amemchoma ganzi kubwa ambayo itaanza kutoka taratibu. Sasa ganzi yake nafikiri inachelewa kutoka. Yeah.
Kwa muda ambao umekaa naye, pengine dalili zilianza kuonekana muda gani?
Dalili zilianza kuonekana ni kama naweza kuwa ni mwaka hivi, sababu tuliona kama ana change kidogo, hasa kwenye kutembea. Alikuwa na tatizo lingine akafanyiwa likapona. Sasa baadaye mwendo ukachange. Sisi tukaanza kuona kwamba labda ni uzee, anatembea vile kwa sababu ya uzee. Hapana. Daktari kasema hii sio sababu ya uzee, ni sababu ya pingili za shingo, diski zake zimelika. Kwa hiyo nafikiri mwanzo ulikuwa ndio hiyo. Ndio.
Hali yake inaendeleaje kwa sasa?
Kwa sasa, waandishi wa habari, watoto wangu wapendwa, kadri mnavyomuona anashindwa kuongea, lakini hali yake bado haijaimarika. Bado haijaimarika kabisa. Bado tuendelee kumuomba Mungu. Nina imani kwamba atakuja kunyanyuka kwa sala za wapenzi wake wote, na hata wasiokuwa wapenzi wake watampigia sala, atapona. Ndio.
Matibabu yake yamegharimu kiasi gani?
Matibabu yake yamegharimu ni kiasi kikubwa sana, lakini sasa hivyo vitu vingine ni viko ndani ya familia, lakini kiasi kikubwa ambacho familia yangu wameweza ya ndio maana sikutangaza kwamba jamani, naombeni msaada. Niliona kwamba familia yangu kwanza ipambane, na wenyewe ndio wakati wao sasa wa kupambana kutulea sisi watu wazima. Wamepambana na bado wanazidi kupambana.
Nafahamu ya kwa ni mtu wa watu, wasanii wenzake, namna ambavyo wamekuwa wakimtia moyo, unazungumziaje?
Kwa kweli kuhusu wasanii, mimi naona kwamba ni kama wako baba moja, mama moja. Kwangu mimi, kwa Mzee Kiki nilivyowaona, ni wengi, ni wengi. Hata wasipokuja lakini simu ni nyingi, ni nyingi. Na hapa sasa hivi mmekuja, mmekuta watu wametoka, ni wasanii watupu, ni wengi, ni wengi. Kwa kweli siwezi kuwasemea vibaya, naomba tu waendelee kumwombea ndugu yao, baba yao. Wana umoja sana. Ya, hata asiyekuwa na umoja lakini atashtuka tu, lazima atakuwa na, atashiriki ili na yeye awe mmoja wa watu wote ambao wanakuja. Ya.
Ratiba zake sasa kwa sasa zikoje kwa upande wa chakula na mengineyo ukilinganisha na awali? Lazima kutakuwa na tofauti ili.
Oh, ni kweli kuhusu chakula, Mzee Kiki ni mlaji mzuri sana wa chakula, lakini toka ameanza kuumwa kidogo amekuwa tofauti. Ameluzi. Yaani hawezi kula kama vile mwanzo alivyokuwa anakula. Yeye anakula kwa kumlazimisha, anakula mpaka watoto wake waje wamlazimishe. Saa nyingine mwambie anakupeleka hospitali ili daktari akakuone, ndio anaweza akashtuka kula, lakini amezorota sana kwenye chakula, hali vizuri. Ndio.
Hali yake ikoje? Anakumbuka matukio au bado?
Uzuri wake akili bado anayo yote. Hata anayeingia anamtambua. Kasoro mwili wake tu ndio hauna, ndio una ganzi. Hawezi kunyanyua mkono, hawezi kusimama, hawezi kunyanyua hata mguu. Na sauti ndio haitoki tena. Ya.
Na wanasema ni kwa muda mfupi baadaye sauti itarejea ama wanasemaje?
Kwa mujibu wa daktari wake na mnukuu alivyosema, alisema kwamba sauti itatoka endapo akianza kusimama. Kwa sababu sauti ya mwanadamu inatoka kwa kupampiwa, yani ukipamp, yani ukisimama ndio unaipampu ile sauti ndio itatoka. Ndio daktari wake alivyotuambia.
Kukaa sawa inaweza kuchukua muda gani kwa mujibu wa daktari?
Yani kukaa hapo sasa, mimi kwangu nasema kwamba inategemea na Mungu atakavyomuinua. Lakini daktari wake anasema atainuka tu, ila hajaniambia kwamba atainuka lini. Ila mimi nasema ipo siku Mwenyezi Mungu atamgusa mkono atainuka.
Hiki ni kipindi kigumu kwako pamoja na familia na kwa Watanzania wote kwa ujumla, ukiwa kama ubavu wake, namna ambavyo ulipokea hii tatizo kwa maana ya ugonjwa ambao amekumbana nao, na namna ambavyo unamuomba Mungu amsaidie. Tuzungumzie mazingira ulivyopokea na kwa sasa hali ambavyo unaiona.
Kwa kweli niko kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu tulivyoenda hospitali kwamba tunaenda kulazwa, tulikuwa tunatembea wenyewe. Tumefika hospitali wodini, ameoga mwenyewe, amekula chakula mwenyewe, akaja akachukuliwa tena saa 12 alfajiri kwamba anaenda ndio anaingizwa theater. Kwa hiyo nafikiri alivyorudi kidogo matumaini yangu yaligonga mwamba. Ila kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, nikamwambia Mungu usiniache, unishike tu. Sasa toka kipindi kile namuona mwenzangu hata nikitembea anatembea mwenyewe. Akitaka kwenda mahali nimchukulie wheelchair ndio nimweke, nimuingize, nimtoe. Kwangu mimi inanitia majonzi kidogo, japo najikaza, lakini siko sawa na mimi. Ila sitaki kuonyesha mbele yake kwamba siko sawa. Najiona kama niko sawa, lakini imeniumiza, imeniumiza sana.
Ratiba yake ya uangalizi ikoje kwa maana ya clinic?
Ratiba ya uangalizi huwa tunaenda hospitali mara mbili kwa wiki kwa ajili ya mazoezi. Jumamosi iliyopita hatukuweza kwenda kwa sababu kama alizidiwa zidiwa fulani hivi, alilegea sana. Tukampigia daktari wake, tukaandikiwa dawa, na bahati nzuri na kijana wangu ambaye na yeye ni mfamasia, wakaongea na daktari wake kule, kwa hiyo akaandikiwa dawa fulani tukampa, kidogo akawa sawa. Kwa hiyo kama kumpeleka kwa daktari tunampeleka tarehe 1 ambayo ni Alhamisi. Nafikiri ni kesho.
Ulianza mwanzo ukizungumzia Kitambaa Cheupe, mama Kitambaa Cheupe ni nyimbo ambayo imeishi na bado inaendelea kuishi. Ulihusika wakati wa utunzi wa huu wimbo?
Kwenye shooting nilikuwepo.
Japo kipindi kile labda nilikuwa na msichana, watu hawawezi kujua kama ni mimi. Mwanzo mwanzo kabisa. Hata maneno ya Kiswahili, unajua mwenzangu Kiswahili kidogo kinampiga chenga. Kwa hiyo akitoa neno hivi naambia haliwi hivi, ingiza hili. Kwa hiyo tulikuwa tunarekebishana kwenye Kiswahili. Mimi ni Kiswahili tu na maana ya neno. Lakini vitu vingine vyote yeye ndo anajua, mimi sio mtaalamu wa hivyo vitu.
Wapo vijana ambao wengine wangependa kufika kule ambapo King Kiki amefika, kwa maana ya kuwa kwenye muziki kwa muda mrefu, kuwa yule yule mwaka baada ya mwaka, kutokana na kwa kwake karibu. Unafikiri wafanye nini? Ume experience safari yake ya muziki kwa muda mrefu.
Kuhusu vijana wa muziki wa sasa hivi. Na ndio maana mwenyewe kuna vijana wanakuja hapa, huwa ashindwi, anawafundisha. Walikuwa na AY, sijui wakawa na nani, wengine wengine tu wakina Barnaba, nahisi na najua kwamba walikuwa naye. Na napenda tu kuwaambia kwamba Kiki alipopitia muziki wake, kwanza lazima alipitia uvumilivu mwingi. Baadaye alivyoona kwamba ana familia na mke, kuna vitu vingi aliviacha. Kumbe kuacha kwake ndio alikuwa anatengeneza jina lake. Kwa hilo jina lake limetokana na utulivu wake na kuwa na familia yake nyumbani. Kwa hiyo kisingizio cha muziki sio kisingizio cha kusema kwamba ndio maadili yote ya Kiafrika ya kutoke, hapana. Kwa hiyo mzee Kiki yeye maadili yake ya kimuziki na ya Kiafrika hakuyaacha. Na ndio maana kila wakati akiwa akihojiwa alikuwa anaongelea sana swala la upendo. Upendo na ubunifu. Yaani wanamuziki hawa sasa hivi wawe wabunifu. Wawafuate wazazi wao. Sasa hivi hata kama akirudi kwenye fani ataimba, lakini hatakuwa kama vile. Sasa akimkuta mtu mwingine anaimba kama yeye, nafikiri kwake itakuwa ni furaha kwamba ala, kumbe nina watoto wangu wamenifuatia au wajukuu zangu wamenifuatia. Ya kikubwa tu ni kushirikiana, wawe na upendo kama hivi ninavyoona upendo nyumbani, watu wanakuja wengi. Mimi nilikuwa sijawahi kutembelewa na wanamuziki hapa nyumbani kwangu. Zaidi ya waandishi wa habari wanakuja kuandika andika, lakini sasa hivi naona wanamuziki ni wengi, waandishi wa habari ni wengi, ni wengi, ni wengi sana, kiasi cha kwamba nashindwa kumwambia Mungu kwamba kuna nini. Nashindwa.
Bendi yake kwa sasa ipo chini ya nani? Nani anaisimamia kwa sasa?
Kwa sasa bendi yake bado ni vijana wake wale wale, ila ingalao wameluzi kwa sababu unajua wengi walikuwa wakiita bendi kwamba mzee Kiki nakuhitaji, wanataka wamuone Kiki mwenyewe na kitambaa cheupe kitoke live kwenye mdomo wake. Lakini sasa wamekuwa wachache, hawatafuti tena wale vijana, lakini wachache wanawatafuta kama vile huyu kijana wa Breakpoint Daudi. Daudi bado anawaenzi wale watoto, vijana wake mzee anawaita. Na ningependa tu kwamba kama kuna watu ambao wana sehemu zao za baa, sijui labda shughuli zozote, vijana wake bado wako imara, wawasaidie kuwaita, kwa sababu wanapowasaidia kuwaita, kwanza wanawasaidia wale vijana wasitetereke, kwa sababu mzee wao yuko kitandani. Pili, inawezekana kipato hicho hicho ambacho wanawapa wale vijana na sisi huko kinatusaidia. Hiyo hatuwezi kusema uongo, na sisi huko kinatusaidia. Kwa hiyo unapomuita bendi ya mzee Kiki, kama hata hayupo ni vijana tu, unajua unapomlipa tayari ushatoa sadaka kwa mzee Kiki na familia yake. Ndio.
Na watoto wangapi familia yenu?
Na familia iko nyingi. Nina watoto wengi jamani. Watoto wengi ambao wako karibu, hasa kwenye nyumba yangu hii hapa, wako watano. Ya, wanajitahidi sana pamoja na wakwe zangu. Ya.
Kwa wale ambao mmesema kwamba kwa namna kubwa mmekuwa mkijitahidi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kuanzia katika matibabu, kwa yule ambaye pengine anaguswa angependa kufanya chochote kwa King Kiki hapa, ana namna gani ya kufanya? Una nini cha kumwambia?
Sawa. Nafikiri kuna siku nilizungumza hili swala kwamba huwa tunaenda msibani. Tukienda msibani sio kwamba yule aliyefiwa ana maana kwamba anaomba. Huwa tunapeleka kwamba tumpe pole. Kwa hiyo na mimi atakayeguswa na mzee Kiki anaweza kaja tu nyumbani Au akanipigia simu, na ndio maana nimetawanya simu zangu kwa sababu yeye hawezi kupokea simu. Na kusitokea na mtu yeyote ambaye anapita pembeni huko kwamba eti Kiki anaomba msaada. Sisi hatuombi msaada kwa staili hizo. Sisi tunaweka wazi kwamba yeyote atakayeguswa, kwa sababu ni mzee wao, ni baba yao, ni babu yao, wanaweza wakasaidia chochote ambacho watakuwa nacho. Kwa sababu nimepata simu nyingi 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 kutoka mikoani, kutoka Ulaya, kutoka Chicago Marekani, kote huko kote napigiwa simu. Na yote wakiguswa wanatoa msaada. Kuna wengine kutoka Bukoba, sijui Kigoma, kuna wengine ni watoto tu, mama tunakutumia hata 5,000, 2,000. Mimi kwangu naona ni nyingi, ni nyingi sana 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 sana. Mimi hata usiponipa hela, kunipigia tu kwamba mzee hajambo, kwangu imekuwa imeshanifariji. Na lazima nimwambie kuna mtu kapiga simu, na yeye utasikia kama anacheka anafurahi. Yeah.
Pengine unaweza kutusaidia kutongoza, pengine kama itawezekana aseme chochote.
Kwema.
Wema. Naitwa nani?
Mimi naitwa Damian.
Damian. Damian nani?
Damian Asmani.
Okay. Namna ambavyo umepokea hili na namna ambavyo unatoa msaada, unaongeleaje?
Kwa kweli mimi sina mengi sana ya kuongea, ili kutokana na kifikiria huyu ni mzee wangu. Kama ni mzee wangu, lazima mimi niwe mhangaikaji, lazima mimi niwe mtoaji wa msaada. Ukiangalia wote wote hapa walioko kina mama, hamna mtoto wa kiume, watoto wa kiume wote hawapo. Bidi mimi sasa nijitumbukize katika kundi la kutoa msaada ili tu tumsaidie mzee wetu. Kitu kama hicho hapo.
Maendeleo yake unaonaje kwa sasa?
Maendeleo yake ndo kama hivyo unavyomuona, na mimi ndivyo ninavyomuona kuanzia siku za nyuma, ndivyo hali halisi ilivyo. Kama mabadiliko yatabadilika, basi tutajua kwamba Mungu atatusaidia, atatutoaje. Ni wote sisi tunamsikiliza Mwenyezi Mungu. Pamoja tunaendelea na huduma yetu, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kusaidia wa yote. Hakuna mtu mwingine zaidi ya huyo. Kwa hiyo sisi tunaendelea na huduma yetu, tunamsikiliza Mwenyezi Mungu kwamba je, atatupeleka wapi?
Shukrani.
Hilo ndo kubwa zaidi.
Tumalizie na
Neema na upendo wenu vipokelewe na Mwenyezi Mungu. Jesus alisulubiwa na kufa msalabani kwa ajili yetu. Azidi kuwapa nguvu ya kazi yenu na upendo wenu umenifariji sana. Sina zaidi. Umesikia? Umesikia?
Mimi naitwa Matei Joseph, ni mwanamuziki mpiga drums ambaye nilifanya kazi na Mzee Kiki kutoka mwaka 82 tulivyoanzisha bendi ya Double O, tulianzishia Kunduchi. Kwa hiyo kutoka mwaka 82 mpaka tunavyozungumza saa hizi, kwa kweli tumeishi vizuri na Mzee Kiki miaka mingi. Ni mwanamzee, ni mzee ambaye sisi kwangu mimi amenitoa mbali kwa sababu miaka 80 na mimi nilikuwa bado mdogo mdogo. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu Mzee Kiki ni mtu ambaye amekuza vipaji vingi sana Tanzania, haswa vipaji vya muziki wa densi. Kwa hiyo kwa hali tuliokuwa nayo ambayo tuko nayo kwa sasa ni kumwombea Mungu, na naona ataamka kwa sababu kulingana na mimi nilivyomwangalia na ninavyomjua ni mtu imara, na toka tumejuana hajawahi kulala kitandani. Mzee maskini hajawahi kulala kitandani, bado hakuwahi kulala kitandani miaka yote, lakini kwa sasa hivi nashukuru Mungu, tunamwombea kila la heri kwa Mungu amfanyie wepesi ili aweze kumuinua aendelee kufanya shughuli zake za kimziki na kutuendeleza vijana wengine ambao watatokea mbele, kwa sababu hata juzi hapa nimemwona ameimba na Dully Sykes. Kwa hiyo ana vijana wengi anaenda nao salama. Kwa hiyo namwombea kila la heri, Mungu amfanyie wepesi mzee wetu Kiki aweze kuinuka. Asante sana. Asanteni sana waandishi wa habari kwa kuja kumjulia hali mzee wetu Mzee Kiki.
Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama ambavyo umeona na kusikia hali ya King Kiki ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa namna ambavyo tumezungumza, nafikiri umepata picha sasa ya hali yake namna ambavyo ilivyo. Kikubwa ni kumwombea, tusisitize, tuweke hapo nukta ili hali yake endelee kuimarika na kuwa sawa. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha interview hii, Helen Olipaasa, mimi naitwa Elia Solomon.